Mbona kinyonge hivyo?
Mwenye nyumba anataka kodi yake.
Angalia mume wangu, ila mwenye nyumba akili zake kama haziko sawa.
Nimemwambia aje achukue kesho, ikiwa sijui nitaipata wapi. Maana wamekuja wawili afu wanatumia ubabe sana. Imenilazimu niwaambie waje wachukue kesho au popote tutakapokutana atampatia.
Sasa umemwambia hiyo kesho na uhakika?
Yote sababu ya umaskini mke wangu. Nimekubali tu kwa sababu wamekuja wawili afu wanatumia ubabe sana. Sijui itakuwaje siku ya kesho mke wangu.
Moto wenyewe hata hivyo tena ushazima.
Hata hamu ya mwindi yenyewe imekatika hapa. Na moto shazi.
Ninalipa kodi kwa heka muuza maji, muuza maji. Sigaidi wala nguvu wala nateseka, muuza maji.
Halo. Nakuja hapo dakika 0 tu. Dogo usiwaze, nakuja sasa hivi hapo dukani tupige hesabu ili ukanunue. Okay. Biashara imeisha. Anaweza akawa na hela nyingi nipate hela kwenda na kubeti.
Wewe waje, wewe. Mbona kutukimbia au sio?
Ah, oya, hey.
Mbona kutukimbia au sio?
Oya, hey mwanangu.
Mbona kutukimbia au sio?
Ah, sikia oya, hey, mbona kama hivyo hey. Mbona kama hivyo mwanangu? Oya, hey. Oya, sikia bro.
Oa ni game sikotembee.
Oya, wewe tulia mwanangu. Sikia mi.
Tulia nini? Tulia nini?
Oya, hey. Oya, mimi hela yako ninayo mwanangu.
Vitu gani? Eh?
Bro. Oya, hey. Oya, oya, sikia.
Oa msiku wangu la toto.
Oya. Oya mwanangu, mimi pesa yako ninayo mwanangu. Aya. Oya, mimi pesa yako nayo unanikabakaba, unanipiga mijeki, maana yake nini sasa?
Ah, ni gay.
Sikwambia hela yako, baiskeli yangu iko wapi? Baiskeli yangu iko wapi?
Si hapo mwanangu.
Wewe mbona unafanya vitu kama hivyo?
Mwanangu, chukua mzigo wako bana. Ah, samahani.
Ukinivunjia dumu, ukinivunjia dumu.
Oya oya eje.
Chukua mwanangu, chukua kistaarabu.
Tulia wewe, mimi hela yako ninayo. Sema unavyofanya hivyo sio fresh. Kiwana sio hivyo. Zingatia tano yako. Wewe unanikaba mimi kwa sababu 20,000.
Shika ngarangara basi, shika ngarangara, shika ngarangara.
Si mambo ya ajabu haya. Wewe unacheki watu kibao wanaangalia hii show. Ndio aje sasa. Huo sio wana. Hakuna wana wa namna hiyo. Umezingua mwanangu. Mimi nishakwambia lako ninayo, unanikaba ili iweje? Vipi hapo? Ama bwana mimi wananidai 20,000.
Yaani 20,000 tu Jay.
Ah, ninayo tunampa nika 20,000 tu hapa.
Subiri. Subiri.
Ah, nampa tu mimi hela yake.
Subiri, leta hela yako. Shika hela yako. Kaka, wewe ndo unayedai au ndo anayedai?
Wewe kuhusu hiyo.
Basi tembeeni. Alafu kisa pesa tu kidogo mnarushana.
Oa, zingatia hiyo.
Vaa viatu vyako.
Vaa viatu. Sasa nikusaidie.
Hapana, hata usijali. Nilikuwa naenda tu hapo mtoni kuchukua maji mara moja kisha nipeleke.
Basi sijali.
Hilo halina shida. Hamna tu dada, hata usijali.
Shida
Wala hata usijali, hamna
Je.
nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu mimi.
shida. Nashukuru sana.
Shida nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu. Na ndo maana yananoga mapenzi, ni matamu mapenzi, mi moyo wangu ti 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 ti.
Vipi dogo?
Safi bosi, karibu.
Nimekuja ili tupige hesabu. Nipatie hicho kitabu. Doto, hesabu ulioleta na ulivyoandika ni vitu viwili tofauti. Kuna nini kinaendelea hapa?
Kwani bosi umesahau ushakuja hapa zaidi ya mara tatu unachukua hela lakini hauingizi mzigo.
Doto, hata kama nimekuja kuchukua pesa mara 10, lakini sio kwa pesa hii unayokuja kuniletea na hesabu hizi. Huyu J Mishen ndo nani kwenye hichi kitabu?
Eh?
Hujanisikia?
Ni yule anayewaleteaga maji.
Doto, maji yake anayoleta hapa na ofisini kwangu vinahusiana nini?
Lakini
Ndo mwenye duka.
hapana bosi.
Nilipokuajiri nilikwambia mchota maji alikuwa anakuja kuchukua pesa hapa.
Hapana bosi.
Alikuwa anakuja kukopa hapa, ni vyake.
Hapana bosi. Bosi nisamee, amesema jioni analeta hii hela.
Shilingi ngapi?
100,000.
Hivi Doto, kwa mfumo huu wa biashara tutakaa tunapigishana kelele kila siku kwa kukopa kwa kukopa. Huyo J Mishen anakopa hapa. Yaani wewe nimekuajiri na kulipa shilingi ngapi?
100,000.
100,000. Basi mshahara wako tutafidia humu kwenye haya madeni unaodaiwa.
Hapana bosi.
Tumemaliza.
Bosi mimi nina shida kijijini hapa. Bosi ataleta hiyo hela, naomba usinikate mshahara.
Sawa. Je, hiyo pesa kwenda kununua mzigo inatoka wapi?
Amesema jioni ataleta bosi.
Wewe umesemaje? Sina kuuliza, umesemaje? Umepiga simu ukiwa unaongea nini?
Nilikuwa nasema vitu vimeisha.
Vitu vimeisha. Unatumia meno gani kwenda kununua hivyo vitu kuleta dukani? Na kukata mshahara.
J Mishen ananiletea matatizo. Mimi mwenyewe na shida na hela hapa yani.
Siku ya kufanya ni kweli miti yote huteleza. Niende kwa nani? Ona kila mtu ananibeza. Shida nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu mimi. Shida nimeumbiwa mimi, giza ndo njia yangu mimi. Acha nibebe begi la mabomu nikafie mbele,